Gundulika kati kusema nina maambukizi.
Mtoto wa kwanza sasa hivi ana umri wa pili, Sasa hivi yuko form 5.
Mtoto wa pili yuko form 5. Nikazaa na watatu amemaliza la saba mwaka huu. Nikazaa na wana nne ya miaka 2.
Yaani na hospitali gani ambayo ulikuwa unakwenda kuchukua dawa?
Yaani iko hivi daktari, bado nikwambia mtoto wa kwanza vile alivyojigundua hivyo. Unaona hizi system za kutumia dawa zilikuwa bado.
Mm.
Walikwambia tu kwamba mtoto miezi 6 basi.
Mm.
Kuja kuzaa mtoto huyu wa miaka 10 aliyemaliza shule mwaka huu, ndio wakaanza system ukiwa mjamzito unatumia dawa.
Mm.
Mimi nikatumia tu wakati mjamzito, nilivyojifungua nikaziacha hizo.
Mm. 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 Mm.
Sasa nilikuja kuzaa huyu mtoto wa tatu, teknolojia limekuwa.
Mm.
Huyu ndo ameng'ang'ana. Mtoto unavyoenda naye unakupa dawa nini na nini. Mtoto akatoka mzima, kila kipimo mtoto amepima mzima.
Mm.
Sasa mimi ndo hapo mpaka sasa hivi naendelea kuchukua dawa group nani? Da group.
Mm. Unazila unaziweka ndani?
Siri.
Uzila. Na changamoto yako ambayo ilikuwa inakuzunguruka katika mwili wako ambao uliona kero zaidi ni ipi?
Nikuta yani kukohoa sikohoi, kuumwa siumwi.
Mm.
Ila sasa kwa saizi nilishaanza kuumwa.
Mm.
Maana nilikuwa naona uvimbe, UTI haziponi, hicho ndio kilinipa mashaka sana.
Mm. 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 Mm.
Mwili wangu ulikuwa hauna chochote ila tu UTI za kutokupona.
Mm. Mm.
Ndio nikaanza kuona sasa hii ni shida sasa, ishakuwa shida.
Mm.
Na nilianza kichwa.
Mm.
Nilianza kichwa napata kama kizunguzungu muda wote nakuwa. Na kwa lakini napata kizunguzungu tu muda wote.
Mm. Mm.
Yaani sasa nilikuwa napenda mtu akiniambia, na dawa, napenda sasa kutumia tu dawa watu kunywa kunywa tu, lakini zile nachukua hii tu kule wasiwa najua kama sichukui na weka.
Mm.
Sasa siku ikifika ya kupima hii nini wanasema viral load.
Mm. Viral load. Mm.
Wakipima wanakuta wadudu wengi.
Mm.
Wanasema mama unakunywa dawa wewe? Naambia eh, saa ngapi? Saa 5, dakika ngapi? Dakika 1. Kwani uliamua saa 5? Kwamba saa 5 unajua mtoto kunywa chai ndio rahisi nakumbuka kuliko usiku.
Mm.
Sinywi, yani dakika tu nilivyokunywa kati na mtoto. Nilikuwa mjamzito na nilivyojifungua nitamnyonyesha mtoto.
Mm. Mm.
Kwa mtoto nilivyoacha tu kunyonyesha yule mwanzo miezi 11.
Mm.
Na zenyewe nilizipaki.
Mm.
Nikasema sizinywi hizo.
Mm. Mm.
Nilinenepa sana kwa hivyo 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 nika. Sasa kumbe unapokunywa wale wa dawa, wadudu wale wanalewa. Ukiacha yani ndio wanazaa mara tatu yake. Na nilivyo huko zamani ilikuwa si ilikuwa wazai.
Hebu hiyo ni elimu mpya, hebu nisaidie. Unapokunywa hawazaliani,
Unapokunywa hiyo dawa inaonekana kama wazaliani.
inaonekana au na uhakika
Wenyewe wanadai unapokunywa zile dawa wadudu hawazaliani, wanalewa, wazaliani.
wenyewe? Wewe sasa, maki mimi nazungumza na wewe.
Kwa mimi
Wewe una uhakika wakati unakunywa walikuwa wanazaliana au hawazaliani?
kwa kweli nilikuwa sijui. Mimi cha nilikuwa naangalia tu kwamba Mungu, wewe unaweza mambo yote.
Mm. Mm.
Haya mambo sio ya nini sielewi. Mimi yani nilikuwa tu kama vile sielewi. Nasema hizo dawa nitakuja kunywa siku kama nimelala. Yaani wewe si utalala kitandani, naambia siku nikiona tu mwili wangu umeanza kuwa dhaifu nitaanza kunywa hizo dawa. Sasa hivi hapana.
Mm.
Kwa mimi sijanywa dawa. Nilikunywa tu wakati wa mimba, nimejifungua mtoto pale.
Mm. Mm.
Nilipomaliza nikaziacha. Lakini nilivyoziacha kwa safari hii nilianza kusumbuliwa sasa.
Okay, kipindi
Kwa safari hii
hii mimba ya ngapi? Mimba ya ngapi ulikuwa usumbuliwi? Mimba ya ngapi
mimba ya kwanza wala na wala hata tukupewa dawa za mara ya kwanza.
ukusumbuliwa?
Kuta tu mjamzito anakuambia mtoto miezi 9, miezi hizo 6 basi. Hiyo 2007.
Mm.
Mimba ya mtoto wa pili wakati wameanza system ya dawa wanakupa kwanza dawa unakuwa unakunywa wakati una mjamzito, na unavyotaka kujifungua pale kuna dawa wanakupa muda wakati una uchungu unakunywa.
Mm. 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 Mm.
Lakini niseme kabisa ukweli, mtoto wangu 2007 sijawahi kumpima.
Mm.
Na ndio maana nikisema kwanza hizi dawa ninyi mimi kama nikishaona mimi niko vizuri, watu natakiwa nikawapima kama wako salama.
Mm. Mm.
Mtoto wangu huyu wa mwisho ndio nimewapima, kwa sababu huyu ndio ilikuwa Bennett mpaka uje na mtoto wanampima, ukifika tu mwezi siku 40 wanampima kwenye nyayo, wanachukua damu kwenye nyayo, matone kwenye karatasi.
Mm. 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 Mm.
Ukifika miezi 6 mtoto wanampima, ukifika miezi 9 mtoto wanampima, ukifika mwaka mmoja mtoto wanampima.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto anaonekana mzuri, ila hao wawili sijai kuwapima.
Okay, swali langu ni hivi. Mimba ya kwanza hakupata.
Achana ya kwanza, mtoto wa pili ndio niligundua kama nina.
Okay, mtoto wa pili kugundulika ni positive. Kipindi hichi ulitumia dawa kwa muda?
Sijawahi.
Hujawahi kutumia dawa.
Wakati unaendelea kwenda kwa hospitali kuchukua majibu, yalikuwa yanasemaje kipindi hicho?
Kila mahali nikienda nikipima naonekana niko positive, lakini mimi sinywi dawa.
Virus walikuwa wanaongezeka, walikuwa hawaongezeki?
Wala mwili wangu unisumbui chochote, niko vizuri. Tulivyokuja kuzaa mtoto huyo wa mwisho huyo, ndio ni mwili wangu ukaanza kusheki.
Huyu mtoto wa mwisho. Kabla hajapatikana mtoto wa mwisho, katika mtoto huyu wa pili, mpaka hapo anapotaka kupata mwingine wa mwisho, hapa katikati ulikuwa unasumbuliwa nini na nini?
Sijai kusumbuliwa na kitu chochote.
Ulikuwa unasumbuliwa chochote?
Siumwi chochote, niko mzima na afya yangu njema.
Alivyopatikana huyu wa mwisho.
Na huyo wa mwisho nilipopata mimba ya huyo wa mwisho huyo, niko tu mzima. Sasa kwa sababu najua mimi status yangu, najua kabisa nikienda safari hospitali dawa lazima wananipa kwa sababu ya hii mimba. Na mimi nikakubali, nimekaa na virusi muda mrefu. Kwa hiyo safari haitakopeka kutokunywa nini dawa, lakini nikakaa na dheni sinywa. Nikasema sasa wadudu wakawa wameshakuwa wengi, nikamwambukiza mtoto. Kwa hiyo imani nikaishusha pale. Basi
Ukanywa kwa kipindi kile cha ujauzito.
cha ujauzito na cha kunyonyesha.
Kipindi cha ujauzito ulikuwa unasumbuliwa nini na nini?
Sisumbulii kitu.
Hakuna kitu chochote kinakusumbua. Ukaacha kutumia dawa. Baada ya kuacha kutumia dawa
Baada ya kujifungua hadi mtoto kufika miezi 11.
Ndio changamoto zikaanza.
Almost miaka hii.
Miaka 2. Ndio changamoto zikaanza.
Ndio zikaanza kuwa nyingi.
Changamoto.
Yeah.
Nyingi kwa kiwango gani? Au nyingi ipi na ipi?
Sana sana. Sasa hapo nikaa changamoto ninazo nyingi. Sasa mpaka uje kupata huyu mtoto, nimestruggle sana kwenye uvimbe. Nikaonekana sipati muda mrefu ujauzito. Nikaonekana kwenda kupima pima, nikaonekana nina uvimbe unaozuia. Hizi dawa za mitandaoni tu hizi, sio za kutoa uvimbe, sio nini, uvimbe bila pressure hizo hizo. Ndio nikatafuta mtu mmoja akanipa dawa, ndio nikapataga mimba. Nimepata mimba ndio nikazaga huyo mtoto.
Huyo wa mwisho.
Ni maana nilitoa dawa zake tu wiki na mimba ikaingiaga. Na kati nimekaa miaka 10, kumbuka mtoto sasa miaka 7, miaka 12, mwenzake na miaka 2. Ndio nikapataga mimba, ndio nikajifunguaga huyo. Sasa nimepataga mimba, sinajua status yangu. Lazima sasa paikopeka, ndio nikaanza kunywa dawa pia, nikawa sina uvimbe. Mara ukisoma mtandao uvimbe unaita kansa. Nikasema mambo mengine sio niko hivyo, nikaanza kunywa dawa. Lakini siku nazo nikakaa, nikaona zinanichosha. Nikasema mimi hapana. Nikaziacha. Mbona nimekaa miaka yote bila kunywa dawa na nisiumwi chochote. Nikaziacha. Nimeziacha almost ni mwaka tu kamoja, lakini changamoto zikaanza kuwa mwingi mwilini. Naona kabisa. Mara mgongo na nyuma haponi, kiuno hakiponi. Unaona? Naanza mwili mwingine hamna, si tumbo, si kifua, kuharisha wala hamna. Kwa sababu mwenyewe hata kama nikiumwa kifua napenda kutumia hivi vidawa hivi vya asili asili. Changanya na hiki ukinywa na unapona, si kitunguu maji, sio nini, na kichemka unapona hivyo, napenda kufanya hivyo. Nakunywa kweli. Nikapata na kikohozi cha muda mrefu sana. Nikakuta mahali wameandika ukinywa tangawizi, chemsha kitunguu maji, kitunguu na nini, na asali. Siku 14 kama bado unaendelea kuumwa, kama daktari. Nikanywa usiku, usiku naamka mara tatu na kunywa hiyo tangawizi nayo kwenye chupa ya moto. Kikaisha kile kikohozi chote. Mpaka leo sijakohoa tena. Kwa changamoto zilianza ni mgongo, kiuno. Yaani hii sehemu hii kuanzia huku mpaka yaani huku kama nina kichomi kitu kipo kinatembea, yaani huku kitu kipo hivyo. Ndio changamoto zilianza na kichwa, nikawa nasikia kizunguzungu muda wote mpaka nikaanza sasa hizi nianze kunywa. Siku ambayo nimekaa nyumbani jioni nataka nianze kunywa dawa, roho ikakataa tena. Nikachukua nikairudisha nikafunika. Kesho yake ndo nikakutana na huyu dada ambaye dada akanielekeza hapa. Tulikuwa msibani.
Mlikuwa msibani.
Tulikuwa msibani. Akasema sisi kuna bibi na nini, akasema kuna dada moja amekaa sana jamani. Nikawa namwambia kwani uzai? Mimi napenda sana watoto, ila tu hiyo changamoto ilikuwa inasababisha nisizae. Akasema sio mimi kwamba sipendi kuzaa. Mimba haingii saa hizi. Nikasema umri ukifika miaka kama naelekea miaka 40 mimba haziingiagi kirahisi. Ndio huyo mdada mmoja akasema kuna mtu ni ana dawa ya vidonda vya tumbo, lakini kuna mtu alitumia, tulivyotumia tuna mimba akapata, tukasema tuwaoneshe. Na mimi akasema unashangaa wewe, kuna mwingine ana dawa ya nanilii ya HIV ya virusi. Tukasema wewe acha habari zako. Akasema haki ya Mungu, kuna binti mmoja wa chuo, rafiki yake na mdogo wangu amepona kabisa. Tukasema acha, akasema sasa yule tu sio muongo, ni mdogo wetu. Akasema dada, sitanii, amepona kabisa. Sasa tulikuwa msibani ndio tukasema subiri niende tukazike, nitakutafuta nikirudi. Hebu nipe namba zake, naye akataka hata kufanya kutoa namba.
Kumbe naye akija kuchukua dawa hapa, dawa anawekaga tu cha juu, anaweka hata 50,000. Yeye maanake siku ile ananiambia ni 300,000 na ngapi, lakini kuja hapa tukalipia 290,000. Nikagundua sio mbaya, atoke kazi zake, anaweka bado hela ndogo. Basi nilirudi msibani, akasema dada umerudi? Akasema sio tu huyo, ni rafiki yangu yuko Njombe. Ametumia hizi dawa. Yani japokuwa yeye hajaniambia bado anaendelea kutumia dawa, lakini anavyosema akienda kupima hadi yule daktari anayempa dawa anashangaa. Anasema ni kitu gani hiki? Daktari mwenyewe anayempa dawa amekuja kumfuata yule baba kuchukua dawa. Akasema huyu daktari naye anauma, akasema ndio. Akasema we, akasema kweli. Nikasema twende. Mimi vitu sidharauliki. Yeah, ndio tukawa tunakuja hapa tukaandikisha, nikawa mtu kuchukua dawa. Ndio nikamwambia mimi ni siku nikipona nitafutie watu 10 ambao wana uwezo nitawanunulia hii dawa. Ni hiyo mbele za Mungu nimeahidi, ni ahadi yangu, kwa sababu mimi nimeteseka, hata wengine wasiteseke. Basi tukachukua hapa, nikanywa wiki, akanipigia simu, dada unaonaje? Nikasema bado niko kwenye dozi. Umeona? Ndio akaniambia kisukari. Nikasema mangu yuko mangu mkubwa anasukari sukari miaka, labda hizo kwanza. Akasema kila kitu kinafanya. Sasa pikipiki nao tumewachukua kule mkopo zamani kule. Wanaleta hapa na wanasema dawa za huyu baba wanasema zinafanya kazi kuliko. Kila mtu kingine anasema dawa zake zinafanya kazi. Sasa tuja test sisi, lakini wanasema zinafanya kazi. Tukasema hebu sisi tukatest, tupelekeni bwana, sisi tukapona. Ndio wakatuleta hapa. Ndio na mimi nikaanza kutumia dokta.
Okay, ulivyotumia hadi leo katika hivi vilikuwa vinakusumbua, vimebakia vingapi havikusumbua?
Kichwa kile nilikuwa naona kizunguzungu hakuna tena, kimekata. Mgongo umekata. Kiuno kipo lakini kwa umbali, sio kile cha kinanisumbua. Kwa umbali, kwa umbali. Nyonga za umu zinaniuma, lakini sio kama zile zilikuwa zinaniuma kila siku, zimekaza, zimelegeza, yani zimelegeza kwa sababu hata kazi yangu nafanya. Najua tu naendelea kunywa dawa. Sasa hii tatizo lilikuwa la muda mrefu, haliwezi kupona siku moja. Yani
Ukinukuu hasa siku ambazo wewe unadhani hizi ndio umeishi na VVU ni miaka mingapi?
Ndio kuanzia 2008 ndio niligundua, 2007 ndio niligundua. Kwa hapo mtoto wangu sasa mwezi wa 11 afika miaka 17. Kwa hiyo basi tuongeze tu hiyo mitatu ya nyuma ambayo sikujua. Kwa sababu mtoto wangu wa kwanza sili kama hana na yuko chuo mwaka wa kwanza hizi. Kwa hiyo nataka siku nikipona nikapewa watoto wangu wote. Kwa hiyo huenda hata mtoto wangu wa kwanza huenda nilikuwa navyo. Kwa sababu pia mume wangu amekufa hii kesi na nilimuuguza sana. Na hakuna mtu mmoja ajue kama mume wangu hajafa na hii kesi. Mume wangu amekufa na watoto hawa Kwa hata mtoto wanne nimezaa na mwanaume mwingine.
watatu.
Kwa hiyo mpaka hata nimezaa na mwanaume mwingine mpaka anasema wewe yule mume wako alikufa kwa hii kesi, anasema ah, kwani kufa nini?
Kufa nini?
Yeye anasema kwani kufa nini? Kwa hiyo nimezaa naye lakini mtoto mzima hivi. Lakini naye aje kuna mission kabla na naye anajua na Mungu naye anamjua amekufa na hii kesi. Kwa sababu mume wangu aliumwa sana. Sana sana, kuna mtu mwenye ajua. Kwa hiyo mume wangu alikuwa anaumwa, tukienda hospitalini anasema, "Why huyu afya yake inaendelea afu mke wake bado? Eti una nini?" Nasema sielewi.
Okay. Umejifunza nini sasa kwenye ARV? Umejifunza nini kwenye dawa ulipona Msigwa?
ARV? Mimi naona sasa kwa nini mtu akiacha dawa anaumwa zaidi? Alafu kwa nini mtu akianza dawa ndo anaanza, akianza dawa ni kama wadudu wanazaa sana. Mimi kuna kitu nimenoti kwa kauli zangu tu ndogo, hata kama sienda darasani. Nimenoti ARV ndani yake kuna vitu wanaweka, wanaongeza. Kwa sababu mtu mwingine kati unamuuliza ila sijui kama mimi nina kesi. Nikamwambia mimi kuna ndugu yangu anatumia ARV lakini ameacha ARV anaweza kupata tatizo. Akasema anaweza kupata tatizo kubwa kwa sababu ARV kuna wadudu ndani. Yeye akaniambiaje, hizi ARV kuna wadudu ndani yake. Kwa hiyo kama unaanza kunywa wale wadudu wanakuwa wengi tena mwilini kuliko vile mtu mwenyewe aje kutumia dawa. Kwa hiyo wakiwa wengi, akiacha wadudu wanazaliana kwa fujo sana, ni kwa kasi kubwa. Wanaenda kila mahali, wanaenda daktari anasema hivi wenyewe wadudu wanazaliana sana hivi. Wataenda kila mahali ya mwili wako. Kila mahali wataenda. Yaani watakushambulia kila mahali kuliko tena mara ya kwanza. Kwani ni dawa kwa wakati? Mimi sijamwambia kama sio. Mbona uko unaendelea vizuri wakati hapa ujauzito, sasa hizi kwa nini au umeacha dawa? Nikamwambia hapana. Labda tu labda siku moja naruka, siku moja nasafiri naenda nje huko, labda nilisahau namdanganya hivyo. Lakini Nimejifunza hatuwezi kusema sana, maanake kuna watu wengine wamekaa miaka 30 wanakunywa hizo dawa na wanaendelea kuisha tu wamekuwa.
Mm. Mm.
Hatuwezi tukazidharau sana, lakini mimi binafsi sizinywi.
Mm.
Mimi mwenyewe nilizikataa.
Mm.
Ya, kasema Mungu mwenyewe anajua kama wanapona. Hivyo nakunywa vitu vile wakinielekeza nikiingia Google nini na nini, nikitaka kuongeza kinga na kunywa hiki, naingia na kunywa. Hivyo ndio nilikuwa naishi hivyo.
Mm.
Natengeneza na kunywa na kunywa, si viazi vile, viazi vyekundu vyekundu vile.
Mm. Mm.
Vyekundu vinaitwa viazi gani vile? Ukichanganya karoti, ukichanganya limao, ukichanganya matembele, ukichanganya unaongeza kinga, nakaa nakunywa. Na kweli ile nilikunywa ndani ya mwezi mfululizo. Nikaenda kupima hiyo na nili, nikakuta wadudu wamepungua. Wakaniambia angalia mwezi huu wadudu wamekuja walikuwa 400, umekunywa umekusudi ulikunywa wiki hii wamepungua wamefika mpaka 300. Nikasema basi zile dawa ninazokunywa zinasaidia. Wamepungua, mimi sinywi hata dawa, wamepunguaje? Basi nikaendelea na hizo kunywa sasa. Ndio nikawa nakunywa, naenda kununua pale sokoni, natengeneza juisi hizo nini nakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na nakunywa.
Mm. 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 Swali langu ni hivi, ARV so umezitumia sawa, 4A9 ukitizama kitu gani unaweza ukanihadisia?
Yeah.
Ukitizama mazingira ya ARV na ulioyapitia, kwa sababu wewe umeishi ndani ya ARV, umeishi ndani ya 4A9, kitu gani unapata picha?
Hapana, niseme tu kwamba baadhi mimi kama mimi, kwa sababu bado naendelea kunywa dawa, lakini kwa huu muda niliokunywa ndani ya mwezi mmoja zimenisaidia, kwa sababu vitu vilikuwa vinaniuma sivioni tena, sivioni kabisa.
Mm. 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 Mm.
Unielewa? Ile ARV kazi yake wale wadudu si wanalewa, wanalala, wanadai kwamba wanalala wafanyi kazi. Kwa kama walianza kushambulia sio kichwa sio sasa tu wanalala, mimi sielewi kwa sababu mimi sijasoma, sio mtaalamu.
Mm.
Umenielewa? Lakini mimi tangu nimekunywa hizi dawa, kile kichwa nilikuwa naona malulue kimepungua.
Mm.
Mgongo ulikuwa unanitesa japokuwa sijaenda kupima UTI.
Mm.
Lakini kwa hiyo sijaenda kupima kama UTI ipo proof.
Mm. Mm.
Lakini ule mgongo ulikuwa unanisumbua umekata.
Mm. Mm.
Kiuno ndio bado kwa mbali.
Mm.
Lakini kwa sababu
UTI ilikuwa inarudia kila muda gani?
Dokta anakuambia hata Mungu saa nyingine anaweza kukutanisha na mwanaume
Mm.
ukawa unatoa na sadaka kwa sababu Mungu ulimleta kwa makusudi.
Mm.
Kabisa yule baba ni mvumilivu, sijapata kuona.
Mm.
Kwanza yeye ndo alikuwa anagundua. Mimi naashwa, wewe naenda napima mimi na UTI, yeye ndo alikuwa anishtua, wewe una UTI. Ndio yeye alikuja kuniambia, yeye ndo alikuja kunishtua kwamba kwa sababu mimi nilipogundua hii kesi nilikuwa sio yani nafanya ujinga.
Mm.
Ni mtu wa kujitunza.
Mm.
Kwa nini kwanza msiona na yeye? Kwa sababu sometimes nilikuwa na magonjwa sasa nilikuwa napotezea kwa sababu nilikuwa sijui, kwa sababu nasema naumwa ni mimi, sijafanya ngono aina yoyote na mtu yoyote.
Mm.
Sasa nilikuwa msiona na yeye ndio yeye akaniambia wewe utakuwa na UTI, mimi nawashwa.
Mm. Mm.
Ndio kwenda kupima UTI.
Mm.
Tukikaa miezi mingapi?
Mm.
Anawashwa tena. Kwenda kupima UTI. Yaani mpaka anakuja kusema, ya mimi nimechoka kunywa dawa hizi za UTI.
Mm.
Sio nifanye nini?
Mm.
Nishaingia. Basi hapo tu ninakuwa tu mtu wa kufariji, tunaanza tena dawa.
Mm. Mm.
Lakini UTI ilikuwa haiponi dokta. Haiponi. Mara mwisho nikaenda kupima kacha Temeke.
Mm.
Kaonekana ni dawa hizi za sindano, haziwezi kufanya tena kabisa kazi kwangu. Hazijafanya, hazijamuua yule mdudu.
Mm.
Wakanipa dawa zao za dawa fulani za vidonge za kwanza, pili, za tatu. Hizi dawa ndizo zimemuua huyu mdudu. Nikanywa zile za kwanza nikaenda kupima, hajafa. Nikanywa za pili ndo zikanisaidia, nikakaa karibu almost miezi 5 sijasumbuliwa na UTI.
Mm.
UTI ikaanza tena.
Nikarudi tena.
Karudi mpaka nilikuwa nawaza nikapime.
Mm.
Nikapime, nikahisi mpaka nikapime kansa, huenda ndio vimelea vimeanza. Maana kwa sababu ukiwahi unaweza ukatibiwa.
Mm. Mm.
Yeah. Mara mwisho mpaka nakuja hapa nilienda Muhimbili.
Mm.
Nikapima, nikamuuliza yule daktari. Nikapima akasema huenda utakuwa na fungus kwa njia ya fungus. Kwa unapima unaponya kibofu kwenye kule ndani fungus na wale wadudu wanarudi kwenye kibofu.
Mm. Mm.
Akaniambia nikanunue kipimo moja pale Kariakoo, nikaingiza huko.
Mm.
Akapima, akasema una fungus. Kwa hiyo natakiwa utibiwe hao fungus, wakipona ndio UTI hutapata.
Mm.
Kwa hiyo nilipomaliza ile dozi ya fungus.
Mm. Mm.
Kwanza nilikuwa ndani ya dozi ya fungus.
Mm.
Nilivyoimaliza ndio nikajaga hapa kaanza kunywa hizi dawa. Kwa bado sijaenda hata kuprove tena na fungus imeisha au la.
Mm. Ya bado.
Yeah.
Okay.
Tokea unywe dawa yetu mpaka leo ni muda gani?
Ni mwezi.
Mwezi kamili. Kwa hiyo dozi ni mwezi na wiki 2, kwa hiyo bado wiki 2.
Nafikiri bado pale mbaki kimoja na kichupa kile cha uji kimoja, lakini lingine si nini imeisha
Okay. Haya, tuonane tena baada ya wiki.
wiki. Lakini naona hapa ndio imekuja majibu vizuri sana.
Haya, kwa mtazamo wangu majibu ni mazuri.
Mazuri eh?
Mazuri sana. Kwa muda wa mwezi kufikia hapo, huwa mimi na rekodi kipimo. Kipimo tunaona kipimo kisafi.
Ah, ndio cha kwangu.
Tizama tarehe, saa.
Tarehe 2 mwezi wa 11.
Hapo simeandika tarehe. Na saa.
Saa.
Nimeandika hapo. Na namba hiyo nimeandika. Kwa hiyo nimefuatilia kiko vizuri.
Kwa ni kazi kuendelea kunywa.
Kuna mimi imani kama utatumia wiki kwa utaratibu tutapata negative nzuri.
Dokta, usijali, sisi ndio tutakuwa mabalozi.
Kwanza tupone. Hiyo balozi ni mapenzi yako, lakini mimi nikusaidie umalize biashara basi.
Yeah. Haina shida, mimi nikipima hapa dokta, nikisha prove hapa niko vizuri. Bado haitoshi, nitaenda nitaprove sukari hata zangu tatu. Nikiprove sukari tatu, nikiprove sukari zangu tatu. Kwa kweli dokta, sisi ni mabalozi wazuri. Tutasema jamani, msiteseke. Mkombozi Mungu kamshusha. Nendeni mkapate dawa kabisa. Watu wanateseka na hili janga. Na ni wengi, hata hawasemi.
Hiyo wengi unakubali, wengi wengi sana.
Wengi mno, hata mwenyewe ukuzani.
Wengi. Tena mpaka inatisha.
Ni wengi.
Usiofikiria unamuona kabisa huyu changamoto.
Ni wengi sana. Sasa unaona mimi nakwambia hadi habari ya maisha yangu ya watoto wangu kwamba nikipona nataka nikawacheki, yani nipate ujasiri. Maana vile nilikuwa sina hata ujasiri wa kwenda kucheki watoto. Maana unaona unapata wapi ujasiri? Unaenda kuwacheki watoto, wanakuambia watoto wako wote positive. Hivi unajua kinachomuua mtu ni nini? Ni mawazo.
Mawazo kuona watoto wote.
Unaona? Hiyo unakiangalia watoto wangu. Yaani watoto wanaenda chuo, wanafika sasa wanapata waume wapime. Watu wanakutana hivyo positive. Watoto wanakuja kwako wanalia. Unaanza kumwambia mwanangu mimi ndo nimesababisha.
Ngumu.
Watoto wengine ni wanaona tu ili wafe. Watoto wako tofauti mioyo. Kesi ya kwako hivyo tu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vyetu tulikuwa tunaishi navyo lakini vinakuumiza, unaogopa watoto kuwapima. Unaogopa chochote, ule mtoto unakuwa unamwangalia mtoto kwa macho, unampima kwa macho kama dalili fulani, unaona uzioni, yani hivyo tunaendelea kuishi, lakini sasa kuishi kwa mtu kwa macho bado haisaidii.
Mpaka kipimo kwa macho inakuwa ngumu.
Ni ngumu mpaka haisaidii. Kwa hiyo mimi hapa nikiprove kwa kweli naenda nishima kwambia daktari, mtoto mdogo wa mwisho huyu ndo amprove ana ngapi? Na huyu nimemzaa mwisho na kati hata bado atakuwa inaonekana wadudu wameshazaa mwilini. Hivyo. Lakini hapo na penyewe ni kwa sababu nilizaa, lakini ningekuwa sijazaa, mimi nilikuwa bado niko vizuri, siumwi. Unanielewa? Sio kwa sababu nilikuwa najitunza afya yangu, natunza maisha yangu, najijua mimi ni positive, sinywi dawa lakini najitunza. Huyu mtu anafanya ngoma kipumbavu. Mimi nakutafuta hela, nakutafuta maisha na kula watoto.
Okay. Haya, asante. Siku nyingine tukutane.
Haya dokta, nashukuru.
Haya.